Na kuhusu ushaifika stage yani ukakata tamaa kabisa kwamba yani kweli nina kipaji, kweli ninaona ninapitia haya, yani ukakata tamaa kabisa kwamba siwezi kuendelea.
Yaani kuna kipindi ilifika, si nilikuwa naweza na nikavaa nguo nzuri, nikapendeza, nikaenda sehemu kwamba leo naenda sehemu fulani pale nitaweza kuomba nafasi ya kuigiza. Kwa hiyo ikifika pale navaa nguo nzuri, lakini ikafika stage kwamba hebu nivae nguo ya ajabu ajabu leo, niangalie kama nitatongozwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo najivalisha nguo ambayo najua kabisa hapa sijapendeza, hamna mtu atanitaka, yaani nione je, nikifika pale itakuwaje. Lakini ukifika tena pale unashangaa umetongozwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalia sana, nilikuwa naumia kwenye moyo wangu, yaani nilikuwa nasema kwa nini?
Sasa
Mara nyingi nilikuwa natumia sana kwa nini. Lakini yaani kukata tamaa nilishakata sana, lakini kuna mtu alikuwa ananishauri sana, usifikie hivyo, yaani wewe utafika sehemu utaona kabisa hapa umesogea. Lakini changamoto ambayo mimi nimeiona jamani, sipendi kumdanganya mtu. Kuna watu wanavutiwa sana huko nje kwamba mimi natamani kuwa mwigizaji, au mtu amekuona huyu dada kaigiza na Mkojani, kaigiza na Sepetu, amefikaje? Changamoto kwa wasichana, aisee ni kutongozwa. Yaani utatongozwa sana. Na wanaume wanajua kukatisha tamaa.
Mm.
Hasa ambao wamesha kuzidi kwamba ameona kabisa huyu hapa ndo anataka awe saizi.
Yeah, anakuona chipukizi yani.
Yaani chipukizi anakuchukulia hizi. Lakini ukikutana na mtu ambaye kidogo na yeye alikuwa chini, anaweza ambaye anakumbuka mimi nilipotoka, mfano na mtu anakumbuka mimi nilipotoka, naye anaweza akakufikiria akakusikiliza. Yaani changamoto ndio hiyo kwa wasichana, yaani kwa wasichana, sijui kwa wanaume.
Hayo ni mambo ambayo jamani ukiyasikiliza yanahuzunisha, lakini kwa sababu sisi ni wanawake huwa hatukati tamaa na wala haturudi nyuma na tunasonga mbele.
Hatukati tamaa.
Na sisi ni nguzo imara, na ukitaka kuwa imara lazima usimame kuhimili yote.
Yeah.
Na mfano mzuri ni kumwangalia mama au muangalie kuku akiwa na vifaranga vyake.
Mm. Mm.
Kwa chochote kile kinachotokea lazima avikumbatie vifaranga vyake kuhakikisha.
Avikumbatie.
Kwa hiyo na sisi inabidi tuwe na mfano kama ule, lolote linalotokea hutakiwi kukata tamaa kama alivyosema Jenipher hapa. Pambana kadri uwezavyo ili kuweza kufikia malengo yako, na usikubali kitu chochote kile kikurudishe nyuma ili uweze kurudi nyuma. Na kuna support yoyote unapata kutoka kwa wazazi au ndugu, marafiki?
Kwa kweli sapoti hamna kwa wazazi, ila wakuambie tu kwamba kumbe unaigiza. Marafiki wengi walikuwa hawajui kwamba mimi naigiza, lakini kuna kipindi walivyoona na kina Mkojani nani, wakawa wananiambia hongera hongera. Unajua ile inakupa tamu. Mimi kwa kweli nilianza kuigiza na kina Mkojani, Tin White, Wema Sepetu, ilikuwa inanipa moyo kwamba na mimi najikuta msanii kidogo. Lakini huko nyuma huko nikotoka jamani,
Kwani hapo nyuma ulikuwa unaigiza na kina nani?
Nakumbuka kuna kikundi moja tushaigiza Arusha.
Mm.
Tukachangishwa hela. Tukaambiwa nyie mtachukuliwa, mtapelekwa Dar es Salaam, wewe unaweza sana. Yaani wewe muonekano wako, unajua mimi muonekano wangu, mtu anaweza kaniambia wewe unafaa kuwa modo. Na mimi nikiangalia kitu nilichonacho moyoni mwangu, nahisi huyu mtu ameweza kuniambia kitu ambacho nakipenda.
Yeah.
Ngoja nimsikilize. Tulichanga hela. Lakini huwezi kuamini tuliwekwa kwenye hiyo nini barabarani, tulikaa barabarani muda mrefu sana. Mpaka saa 10, yani kuanzia saa 12 asubuhi mpaka kesho saa 10. Tumewekwa barabarani, gari halijatokea, Dar es Salaam ndo kaisha hivyo.
Haipo tena.
Kwa hiyo hizo pesa zilikuwa ni kwa ajili ya
Safari.
Ye safari, nauli, tukaambiwa tukifika huko Dar es Salaam kuna jumba huko ukifika utakaa.
nauli au?
Na huyo pia alikuwa mwanaume. Yaani huyo ukifika Dar es Salaam kuna nyumba na wasanii wamewekwa kule, mtakaa na nyie mtaigiza. Ndio kitu ambacho na mimi nikasema, oh, kumbe Dar es Salaam nitaenda. Lakini huwezi kuamini, kwa kipindi hicho sikuweza kukata tamaa.
Mm.
Bado niliweza kuwaso mwenyewe. Kitu kilichonileta Dar es Salaam niwaambie tu watu ambao wananijua.
Yes. Mm.
Mamangu alivyofariki, zile rambirambi watu wakawa wamenichangia, ndio kitu ambacho kikanisogeza Dar es Salaam.
Oh.
Serious, nikachukua ile nini zile pesa nikaja huku nikapanga, nimeishi maisha ya tabu sana.
Pole, hongera pia.
Kweli mwanamke anajua kupambana. Maisha ya tabu nimeishi, maisha ya kutongozwa, maisha ya mwanaume anakuambia mimi naweza kukuchukua ukaishi kwangu kama mke wangu. Lakini ukiangalia hujaja kuolewa.
Umekuja kufanyaje? Umekuja kutafuta unachokipenda.
Ndio.
Kwa yaani kitu ambacho mimi sikukata tamaa ndo hicho. Ningejikuta tuseme kuanzia sasa hivi kwa kipindi hicho mpaka sasa hivi ningekuwa nimeshaishi na wanaume wengi sana.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kukaa. Yaani nilikuwa maisha yangu unalala guest unalipia 10,000, kesho unaangalia tena unazurura maeneo hayo hayo, huku unaulizia eti kwa msanii fulani ni wapi. Msanii ambao mimi nilikuwa nampenda sana alikuwa ni Shilole. Nilikuwa napenda sana. Na msanii mwingine ambaye nilikuwa nampenda ni marehemu Steven Kanumba. Mpaka nishai kwenda kwenye ile kaburi lake. Yaani siku ya kwanza nilipofika huku, nikaenda kwenye kaburi lake, nikapeleka ua, nikaliacha. Hiyo ndo kipindi ambacho mimi nimekuja Dar es Salaam, yaani nimekuja kutafuta sasa mwigizaji, lakini huwezi kuamini nilifikia kwenye kaburi kwanza. Sababu nilishakuta amefariki. Alafu roho ilikuwa inaniuma. Na ndo mtu ambaye nilikuwa najua huyu nikifika Dar es Salaam nikimuulizia tu naweza nikatoka. Lakini nimeaso jamani, nimeaso sana. Japo bado sijafikia ile stage ninayotaka, ila naamini nitafika kwa sababu bado napambana.
Mhm.
Yeah.
Yes.
Yaani hata nyie kuniona hivi kukaa na mimi hivi, naamini ipo siku tena nitajikuta niko sehemu nyingine.
Sehemu nyingine, yes.
Yeah.
Maana unatoka kiwango kwenda kiwango
Kiwango, yeah.
Kwa hiyo wanawake bwana wasikate tamaa.
kingine.
Yaani ifike sehemu kweli mtu utakatishwa tamaa, utaumizwa. Unajua sisi ni wale ambao watu wanawake tuna tabia ya kulia pembeni, yaani umeumizwa afu unaenda unalia sehemu kwanza.
Hasira ziishe.
Afu hasira zikiisha unaweza ukarudi tena ukajikuta una nguvu zaidi.
Unakuwa jasiri.
Ndio nilichokuwa nakifanya mimi.